Sijaamini kama walilenga kuchoma gari. Mimi nina imani kabisa kwamba walikuwa walijipanga kuja kufanya mauaji.
Mimi kwa majina anaitwa Agustino Mwamaonje, katibu wa itikadi na uenezi tawi la Majengo Mapya. Mimi ndiyo mmiliki wa hili gari na hapa nyumbani kwangu mimi. Siku ya leo usiku wa kuamkia leo niliwahi sana nyumbani. Jana saa 3:30 nilikuwa nimeshafika nyumbani. Nimefika hapa nimepaki gari vizuri. Asubuhi kwenye mida ya saa 11 nimeshtushwa na kelele za jirani akipiga kelele na kugonga mlango, saa gari linaungua. Mimi kutoka nje kufungua geti nakuta kweli gari imeshika moto. Sikupata taharuki sana kwa sababu nilijua haya mambo yanaweza katokea muda wote na saa yoyote, kwa sababu hii gari yangu imefuatiliwa ni muda mrefu. Hata kwenye kipindi cha kampeni za ndani sijaitumia, nilikuwa natumia Mark X DCJ. Baada ya kuona vitisho vimezidi, nikabadilisha gari nyingine ambayo ndio hii hapa na yenyewe ni ya kwangu, nikaanza kutumia hii. Nilivyoona kwenye uchaguzi mambo joto limekuwa kubwa na vitisho ni vingi, nikaanza kutumia pikipiki. Nilivyopata taarifa hii leo kwamba nagongewa na jirani kwamba bwana gari zinaungua huko, gari inaungua huku nje na watu wanapiga kelele nje. Nilichofanya mimi ni kwanza nikafungua geti na kuanza kuchota maji kuzima hii gari. Tulivyofanikiwa tumezimia maji, tumetumia ndoo nne tu kuzima gari hapa. Maana moto ulikuwa umeshashika huko. Kilichosumbua mpaka gari kaungua kwenye engine, bonnet ilikuwa imesha lock. Pengine tungeokoa engine. Baada hapo nikaanza kufanya taratibu za kutaarifu viongozi wangu wa chama na serikali. Mimi nina utofauti mkubwa na mbunge wetu aliyopo kutokana na hisia zake kwamba mimi simuungi mkono wala simsapoti kwa yale anayofanya. Na mimi kiukweli simsapoti kutokana na wale watu, yani kundi aliloweka lile linalomzunguka. Hawezi kawa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi Mwamaonje ni kiongozi, afu nikawa na watu ambao wana matukio mabaya, wana hata njia zake za kushawishi, njia zao za kushawishi watu ni za mabavu. Hawezi kufika, wewe huwezi kumshawishi mwananchi kwa kutumia mabavu, wala mimi mkanishawishi mimi utumie mabavu ili nikufuate wewe. Na cha pili, mimi hii tukio halijanishtua sana kwa sababu nilijua litatokea. Mwezi kabla ya uchaguzi wa ndani, mimi nimefuatwa na bodyguard wa mheshimiwa mbunge, amenifuata, wamenitenga pale sheli ya Olympic usiku wa manane. Bahati nzuri nilikuwa na kijana wa itifaki ya Juae, akanishauri bwana tukimbize gari tupite njia nyingine. Tukapaki gari pale sheli, wakapita na pikipiki na kweli alikuja. Na alikuwa online kwenye group la UVCCM. Akisema sasa wewe kwa sababu unajifanya unaongea sana, unajua sana mambo ya mji wa Tunduma, ngoja tukufuate ulipo. Na alikuja. Nilivyosema wadudu yuko Olympic, walipitiliza kaenda Olympia. Akafika Olympia, mbona sijakuona? Wanasema bwana yuko Olympic. Na lile tukio hata waandishi wa habari kama mpo kwenye group mlifuatilia. Tumeanza kwenye kura za maoni, tupo kwenye kata ya Chipaka. Nafika pale, mheshimiwa mbunge anasema Mwamaonje, na kuona unapambana ni bure, unapoteza muda. Kaa kwa sehemu wanaoshinda. Nje na hapo tutafanyaje? Tutawanyosha. Nikasema unatonyosha kwa sababu gani? Anasema subiri, kama uamini pinga. Palikuwepo na kijana mwingine ambaye tuko naye anaitwa yule aliye ndio, tulikuwa na kijana mwingine ambaye naye walipinga. Sasa mheshimiwa, njia mnazotumia za siasa sio nzuri. Ombeni kula, msitumie nini? Msitumie ubaba. Akasema hapana, Mwamaonje anajifanya ni kiherehere na tutamnyosha. Nikapiga hesabu mimi moyoni mwangu, kwa mimi kama mimi, kama huyu mtu ambaye ni bosi wao wale anatamka haya, je, hawa watatufanya nini? Nikawa natumia njia za kujilinda na pia kujilinda kwa kuwakwepa, ikiwezekana kubadilisha usafiri na kubadilisha njia za kurudi nyumbani, na kuwaambia viongozi wangu, akiwemo mwenyekiti wa serikali za mtaa, nimempa taarifa. Mwenyekiti wangu wa chama wilaya ana taarifa hizo, unaona. Na mwenyekiti wa wilaya siku ile na ile muda ule ule tu natishiwa pale Chipaka na mheshimiwa mbunge yuko pale pale pale, alitukanwa na kuambiwa yeye ni msenge na hawezi kufanya jambo lolote ndani ya wilaya hii. Kama mwenyekiti wa wilaya anatukana mbele ya sisi wanachama na mheshimiwa mbunge, je, sisi tutafanya tutalalamika wapi? Tulichokifanya sisi ni kuendelea kukwepa. Na hii gari imefika leo hapa ni siku ya pili, nikijua mambo ya siasa yameisha, nikaenda kutoa kule parking nilikokuwa nimepaki na kuanza kutembelea. Mimi kumtoa mbunge na wale watu, kwa sababu alipo wapo na asilimia 90 huwezi kuonana na mbunge au ukiwa na shida hata wewe bila kupitia wale. Wale ndio wasemaji wake na ndio watendaji wa yote.
Kwa majina naitwa Nala Charles Ipopo.
Na
Ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Chipaka. Kwa kweli taarifa za kuunguliwa na gari kwa Agustino Mwamahonje nilizipata jana asubuhi, alinipigia simu, zilinishtua sana na niliondoka nikaenda hadi kwenye tukio nikaliona, nikarudi. Hii taarifa si nzuri kwa kweli, haina afya kwa maisha ya mwanadamu, ni hatari sana. Lakini kama mwenyekiti wa chama nipende kuikemea hii tabia, iwe ni mtaani, iwe ni kwenye chama. Tabia ya kuunguza au ya kufilisiana mali za mtu kwa njia moja ama nyingine si nzuri, sijaipokea vyema. Nitoe rai kwamba kwa yeyote aliyeshiriki hiki kitendo, basi sheria zipo na pia jeshi la polisi linaendelea na upelelezi. Atakapopatikana au tetesi tutakapoziona, tutakapozipata vyema, basi sheria ichukue mkondo wake.
Zipo sintofahamu ambazo zimekuwa zikizungumzwa na watu mbalimbali, hasa tukio hili kuhusishwa na mchakato mzima wa ndani ya chama ambao kwenye hatua ya kura za maoni. Hili pengine kiongozi umepata bahati pengine ya kulisikia na kulifahamu.
Asante. Kweli tulikuwa kwenye mchakato wa uchaguzi ndani ya chama chetu cha Mapinduzi Tanzania nzima, hili liko wazi. Lakini katika huu mchezo kila mmoja alikuwa anacheza kwa stepu ya kwake. Kila mmoja alikuwa na wapambe wake. Kwa hilo pia linapita na limepita, tumechagua, tumemaliza. Kwa sasa nami nasikia kama unavyosikia, nasikia kwamba ili tukio lilikuwa na vikundi fulani na vikundi vingine ambapo sijathibitisha kwa macho yangu na wala sijaona kama kiongozi. Lakini tunaendelea kulikemea kwenye chama. Kama ni uchaguzi wa chama ulishapita, saizi tulikuwa tunaingia kushikamana na kushirikiana kwa pamoja.
Mwamahonje wewe unamfahamu vipi kama kiongozi?
Mwamahonje namfahamu vizuri, ni kijana wangu, anaishi kwenye mtaa wangu, kwenye kata yangu. Ni mpambanaji, mchapakazi ndani ya chama na nje ya chama. Kwa maisha, nikisema nje ya chama ni kwa maisha yake binafsi na kwa jamii inayomzunguka. Hana makuu yoyote, sijayasikia. Na tangia nimfahamu mimi sijawahi ona kwamba ana matukio. Hana tukio lolote nililolipokea baya kwa Mwamahonje. Ni kijana mwema na ana familia yake, tunaishi naye vizuri sana na kwenye chama anatumika vizuri sana.
Majina yangu naitwa Emmanuel Saidi Mwandute, ndiye mwenyekiti wa mtaa wa Ziagwira katika kata hii ya Chipaka. Nimepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa kwa sababu huyu ndugu ambaye anaitwa Agustino Mwamahonje ni mdogo wangu. Lakini pia jana ilitakiwa niondoke na hii gari kwenda msibani Tukuyu kwa shangazi yangu amefariki. Sasa akaniambia ngoja tuinue hii gari kidogo pesa nyuma, kwa sababu vijijini kunakuwa na minuko kidogo, barabara zinakuwa haziko sawa. Kwa hiyo najiandaa kuamka sasa niende nikachukue gari, napata taarifa ya kusema gari imechomwa moto. Nimepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, na hili jambo linaonesha kabisa kwamba sio jambo la wananchi wa kawaida, isipokuwa mimi nazungumzia ukweli kwamba hii itakuwa ni mambo ya siasa. Ukiangalia kwa sababu huyu Mwamahonje amekuwa ni mtu anatishiwa sana kuhusiana na habari za siasa kwenye timu za ndani, wote wakiwa ni wanachama kimoja ndani ya Chama cha Mapinduzi ambacho yeye ni msemaji wa Mheshimiwa Adeni, lakini upande wa pili pia wanazungumza vitu ambavyo ni vya kumtishia mtu usalama katika maisha yake. Lakini kama haitoshi, tayari imeonekana wanamshambulia sana kwenye magrupu. Lakini ninapopata taarifa mimi sijaamini kama walilenga kuchoma gari. Mimi nina imani kabisa kwamba walikuwa walijipanga kuja kufanya mauaji. Sasa baada ya kukosa labda njia namna ya uingiaji kwenye hii nyumba, Ndipo hasira zimeishia kwa ajili kwenye gari, kuchoma hii gari. Lakini Mwamahonje ni mtu mwema, hana shida na wananchi. Labda wananchi yoyote anaweza akashuhudia hapa kwamba Mwamahonje ni kikwazo kwenye jamii yetu. Nina imani hiyo, wananchi wengi wanamfahamu Mwamahonje ni muumini mzuri katika maendeleo ya kijamii na ni msaada mzuri. Hata hii gari yake wengi wanaitumia kwa ajili ya shida mbalimbali na shughuli mbalimbali kwa ajili ya kijamii yetu. Kufuatana na taarifa za musika ambaye ndio mwenye hii gari, jinsi anavyokuwa anatishiwa na anashambuliwa kwenye magrupu, wengine wanamwambia ana kwa ana kwamba tutakufilisi. Ni vitu ambavyo vinapelekea kuamini, lakini mimi siamini sana kwamba walikuwa wanakuja kuchoma ni gari. Mimi nina imani kwamba walikuwa wanakuja kufanya ni mauaji. Sasa kwa kuwa sasa labda tu walishindwa namna ya kuingia au ni muda walichelewa, ndo wakaamua kuchoma gari. Nina imani kabisa kwamba Mwenyezi Mungu yupo, hawa watu watabainika. Na kama serikali inaamini kabisa kwamba wao wameshaweka viongozi wa ulinzi na usalama, kwa mfano kuanzia ngazi za mitaa kuelekea mpaka taifa, sisi hapa tuna imani na taifa hili na sisi tuna imani na chombo cha dola kwamba kitachukua hatua jinsi ya upelelezi na sio kusikia tu maneno ya wachache. Wasimame waangalie kiundani zaidi, kwa sababu hii naona italeta mgumzo kubwa sana, na imeleta, kwa sababu tayari hapa mimi nina imani kwamba baadhi ya watu tumeshaumizwa na wengine wameumia zaidi ambao hata hawapo hapa kwenye hili hapa. Italeta taharuki ndani ya chama na serikali kwa ujumla.
Jeshi la polisi mkoa Songwe nalo liliweza kutoa taarifa juu ya sakata hili.
Ninapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linachunguza tukio la gari kuungua moto. Mnamo Agosti 13, 2025 saa 2 asubuhi, ndugu Agostino Mwamahonje, miaka 34, mfanyabiashara na mkazi wa Tunduma, wilaya ya Momba, alifika kituo cha polisi Tunduma kutoa taarifa ya kuungua moto gari lake lenye namba za usajili T 825 DHQ Toyota Wish ambalo lina thamani ya shilingi milioni 14. Tukio lilitokea saa 11 alfajiri tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2025 nyumbani kwake. Baada ya taarifa hiyo, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokozi limeanza kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha tukio hilo.